Manake tunaona pale viongozi walikuwa wakimiminia sifa sana taifa la Kenya kutokana na vile ambavyo iliweza kufanya uchaguzi wa amani, na pia wanaonyesha kwamba wanaliangalia taifa la Kenya kama kielelezo bora, na ni kutokana na yale ambayo yalifanyika katika siku zilizopita. Pengine Rais Ruto ni kibarua kipi ambacho anacho kuhakikisha kwamba sifa hii inabakia pale, ama pengine kwa namna moja au nyingine inazidi kupanda na sio kushuka? Kwako pengine Bwana Lang'ata, alafu nije kwa wanadada.
Asante sana. Kile ambacho ilidhihirika jana kwamba ni kwamba nchi nyingi za Afrika ziko na ile imani na nchi ya Kenya, vile umesema kuwa kielelezo kizuri kwa njia ya ile tunaita adherence to the law, ile kufuatilia sheria, ambacho tunaona kwamba vile rais wetu alienda kupiga sahihi ile kuappoint wale majaji sita ni njia moja ya kusema kwamba mimi ni ule mtu ambaye anafuatilia sheria. Kile ambacho kinahitajika kwa nchi yetu kwenda mbele ama kwa rais kutekeleza ni kwamba kila wakati awe upande wa sheria, ndio ile imani ya Jumuiya za Madola na Wakenya wote kwa jumla ni wawe na imani na serikali yao kwamba inafuata sheria. Hiyo ndio maoni yangu.
Bi Immaculate, pengine na wewe kwa mtazamo wako, nadhani Bwana Hasla, maanake ilikuwa tumezoea kumuita Bwana Hasla, lakini kwa sasa ni rais.
Rais.
Ana kibarua kipi kuhakikisha kwamba nafasi hii haipotei, haichukuliwi na mwingine, mbali itakuwa tu ni nafasi ambayo inashikiliwa na Kenya, mataifa yote yatakuwa yanakaa yakiangalia Kenya kama kielelezo bora katika bara la Afrika Mashariki?
Ya jambo la kwanza kuona marais karibu 20 kukuja katika hii hafla ya yeye kupewa zile vifaa za uongozi ilikuwa si kama tamasha. In diplomacy ni kwamba walikuwa wanakuja kusema sisi ni marafiki. Waona, ilikuwa unspoken language ya kusema sisi wa Burundi, wa Tanzania tunaenzi Kenya na tumekuwa tukifanya kazi na Kenya na tunataka kuendelea kufanya kazi kwa pamoja, haswa swala la biashara. Hiyo ndo kitu moja ilikuwa ilidhihirika sana uwepo wao kukuja. Waona hata yule rais wa DRC alikuja kwa sababu ndo mgeni katika hii jumuiya ya East Africa. So ilikuwa jambo moja ya ku pay allegiance, kusema Kenya ni nchi ambayo iko katikati kwa masuala ya uchumi na ni vyema tuendelee. Pili, rais sasa ana jukumu la kuendeleza hiyo urafiki. Unakumbuka Somalia tumekuwa na shida na wao kuhusu mipaka. Ni vyema sasa amechukua ile challenge ama jukumu la kuendeleza urafiki na pale ambapo kuna kidonda kukipoesha ili nchi zote ziendelee kukua kwa pamoja. And so ile ministry ambayo iko inaitwa Foreign Ministry, hiyo itakuwa na kazi kuu ya kufanya hii masuala ya urafiki, uchumi, biashara kati ya nchi ya Kenya na nchi zenye za majirani. Inahitaji kufanya kazi kuangalia sera zetu, kuangalia kama kuna zile agreements ambazo zimefanya vizuri ziendelezwe, kama hazijafanya vizuri, rais ana nafasi ya kuziangalia na kujaribu ku improve kulingana na ile manifesto yetu ya Kenya Kwanza, ili ziende sambamba ile manifesto yetu na pia urafiki na uhusiano na nchi za nje.
Pengine nje kwako Mheshimiwa Lilian, au unapokuwa pengine unachangia kuhusiana na swala hilo, lakini pia tungependa kujua mbali na kuchangia, Mheshimiwa ama Rais Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu pale amezungumza na kupongeza Kenya kwa kuweza kudumisha amani wakati wa uchaguzi, wakati wa kutokea kwa kutangazwa kwa matokeo na pia wakati kesi ilipokuwa mahakamani mpaka kuja kutangazwa matokeo rasmi. Kuna maeneo ambayo watu walitarajia kwamba huenda yangezua vurugu, na Trans Nzoia sidhani kama itakuwa ni mbali na yale maeneo ambayo yalikuwa yamemulikwa. Unadhani ni kitu gani ambacho kiliwafanya wakaazi wa Trans Nzoia kuwa na utaratibu, kuwa na utulivu, kuhakikisha kwamba hii shughuli yote imekamilika vizuri mpaka rais atakapokuwa anatangazwa?
Mwanzo kabisa niseme rais alikuwa ni mfano mwema kwa country yetu.
Kwa sababu kwa vitu vingi ungemwona hata wakati ambapo tulikuwa tunafanya mikutano na yeye, alikuwa anatueleza ya kuwa kitu chochote kile ambacho unafanya, fanya kulingana na vile constitution inasema. Usichukue sheria mikononi mwako. So ilijenga, na wakati ambapo sisi tulikuwa tunafanya campaigns kama viongozi, wanasiasa, kwa mara nyingi hatukuchochea watu. Tulikuwa tuna preach peace na tulikuwa tunaambia watu ya kuwa siasa itakuja na itaisha, na jirani atabaki, rafiki atabaki, na hiyo rais yule ambaye atachukua atakuwa ni rais wa kila mtu. Kiongozi yule ambaye atashinda atakuwa ni kiongozi wa kila mtu. Ya pili niseme ya kuwa uchumi wetu umeharibika sana. Ukiangalia Wakenya kwa sasa, shida yao haikukuwa hata ni kiongozi. Shida yao ilikuwa ni vile uchumi umeharibika. So ukiangalia yule mtu atatoa wapi nguvu ya kwenda barabarani kuchoma matires, kelele, tumbo iko empty.
Wenyewe wanasema tumbo liko empty, atakwenda kupiga kelele vipi?
Hiyo energy iko wapi? So hii inadhihirisha ya kuwa tuko na mengi ya kufanya, tuko na kazi kubwa mbele yetu ile ambayo tunatakana tutekeleze ili tuweze kuboresha uchumi wetu, kwa sababu watu wetu, wananchi wanaumia sana.
Okay. Basi kupata kujua mengi tu ambayo yanajiri huko nje kuhusiana na mada yetu, tunazungumza sasa na mwanahabari wetu Collins Shitiabayi. Shitiabayi, inaarifiwa kwamba uko West Pokot. Pengine huko wakazi wana yapi ya kusema na matarajio yao ni yapi?